Salimia happy Sabbath. Nafurahia kupata nafasi kama hii tena kusimama hapa mbele yetu, na nashukuru Mungu ametulinda katika siku 6 za kazi, akatuhifadhi na akatupea neema ya kuja kumwabudu. Ni privilege kuja kumwabudu Mungu, na the true spirit ya worshipers wanahitajika kuja mbele za Mungu wamwabudu wakiwa na furaha sana. Ufunuo 4:11 tunasoma kuhusu malaika wa mbinguni ambao hawachoki kupiga magoti mbele ya Mungu akimwambia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Kwa hivyo it's pleasure to worship our God, na kwa hivyo tunafurahia kuja. Kwa hivyo of all days, basi Sabato ndio inahitajika kuwa the happiest day of the week. Psalms 118 verse 24, na mimi ile verse inaongea kuhusu Sabbath day. Psalms chapter 118 verse 24 anasema, this is the day that the Lord has made for us, we will rejoice and be glad in it. Na pia kitabu kingine cha Psalms 100 verse 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa maana Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake kizazi ama vizazi na vizazi. Kwa hivyo Mungu asaidie wala hatuna furaha, wala hawana furaha, wape furaha. Siku ya leo ningependa kushare ujumbe ambao unahusiana na the mind of Christ. Let this mind be in you. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Kiswahili kinasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu iliyokuwemo ndani ya Kristo. Biblia inapotuambia tuwe na that mind, basi ni kumaanisha naturally huwa hatuna the mind of Christ. Naturally mwanadamu hana that mind. Na mwanadamu alipoumbwa na Mungu aliumbwa akiwa mkamilifu, lakini akiwa pia na the mind of God, about the mind of God in the mind of love, ambayo ni selflessness, ambayo ni mind of serving God, loving God primarily, administering to the other. Sasa hiyo mind ikaweza kutoweka wakati shetani alikuja akamdanganya mwanadamu. Dhambi ilipoingia duniani, the mind of God ilitoka katika ndani ya mwanadamu, na ndani ya mwanadamu kukawa sasa na inaitwa the carnal mind. Carnal mind. Ukisoma Romans chapter 8 verse 7 akasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Kwa hivyo the carnal mind ambayo iliingia ndani ya mwanadamu baada ya dhambi ni kwamba kuliingia nia ya kutenda dhambi, hata akitaka hawezi. Mwanadamu asili hata akijaribu aje kushika sheria ya Mungu haiwezi, hawezi kuishika kikamilifu, sababu anakuwa ametekwa, amefugwa. Na katika hiyo Romans, ungependa kujua mtu ambaye amefugwa na behave aje? Mtu ambaye amefugwa anaweza taka sana hata kushika sheria za Mungu, anaweza taka sana kufanya mapenzi ya Mungu, lakini anashindwa kwa sababu amefugwa. Kitabu cha Warumi 7:8, 7:18, Paulo akasema hivi, kwa maana najua ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Unasikia, kutaka nataka, lakini kutenda hawezi. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. 20, basi kama lile ni nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nitendaye, bali ni ile dhambi ikae ndani yangu. Basi unasikia, na hii inaonekana sana especially kwa wale ambao wametekwa na vileo, vitu kama pombe, sigara, mihadarati. Wale watu sana sana wanatamani sana kutoka katika ile kifugo. Hata saa ingine nasikia mtu ameamua akasema kwamba hii ndio sigara ya mwisho nitavuta, na hata anaweza tupa ile iko kwa mfuko, lakini tena asubuhi ataamka akiwa na ile kiu ya ajabu, ataenda tena bali alitupa, ndipo anaenda kufanya nini? Nilitupa wapi? Kwa hiyo hiyo ni nia inakaa ndani ya mtu. Mtu anaamua sitakunywa pombe tena, lakini akiamka kesho asubuhi si anaenda kutafuta roko, yule anasema kufungua ni kutupa roko ama kufanyaje? Ya kutoa roko. Asante. Kwa hivyo isipokuwa mwanadamu aelewe siri, asipoelewa siri ya kwamba ni kutekwa, ametekwa na hana nia ya kushika sheria za Mungu, basi atafute ile nia mahali inapatikana, basi atabaki mtumwa milele na atakufa katika utumwa. Yesu akaambia Wayahudi, nyinyi mtakufa katika dhambi zenu msipomwamini ya kwamba mimi ndiye. Sasa nia ya Kristo ni nia ambayo ni inakuwa obedient. Hiyo Wafilipi 2 mstari wa 8 akasema hivi, Wafilipi, the mind of Jesus, tunasema hivi, the mind of Jesus is the mind that obeys the commandments of God through sacrifice, through self-sacrifice. So the mind of Jesus is the mind that obeys the commandments of God through self-sacrifice. So Jesus was obedient unto death, even the death of the cross. So hiyo ni kitu gani tunajifundisha pale? In order for us to obey the commandments of God, we must have that mind, the mind of self-sacrificing. Tukubali that mind of Jesus, tupokee the mind of Jesus, na tukipokea sasa the mind of Jesus, ambayo nimesema the mind of Jesus, na hiyo point ni the mind of surrendering our will to the will of God. When we surrender our will to the will of God, we are now enabled to obey now the commandments of God with joy, with delight. Hebu tusome kitabu cha Zaburi 40 mstari wa 68. Acha nisomee hapa Zaburi, na hapa ni Yesu anaongea kupitia kinywa cha Daudi. Mkumbuke Biblia, wale ambao waliandika Biblia ni Roho wa Kristo alikuwa anaongoza. Kwa hivyo hata mwandishi wa Zaburi bado ni Kristo alikuwa anamuongoza, na ni Roho wa Kristo alikuwa ndani ya mwandishi wa kitabu cha Zaburi. Na sana sana hii inaleta kuhusu, inamleta Yesu. Zaburi 40 mstari wa 6 inasema, dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu umeyazibua, kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika gogo la chuo, nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako, e Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Nimehubiri habari za haki katika kusanyiko kubwa, sikujizuia midomo yangu, e Bwana, unajua. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba kafara zile ambazo zilikuwa zinatolewa kabla ya Kristo kutolewa kama kafara kubwa msalabani, zile kafara sio zile zilikuwa zinatakasa, bali zilikuwa zinaleta kuhusu Yesu ambaye sasa angekuja.
Si anasema, amesema hivi, acha nirudie verse 7 ikasema hivi: Ndipo nalisema, tazama nimekuja. Unaona sasa, nimekuja. Kwa hivyo ili sheria ya Mungu iandikwe ndani ya moyo wa mwanadamu, ilibidi sasa Kristo afanye nini? Akuje azaliwe katika ubinadamu. Kwa hivyo katika Biblia sana sana, hii Biblia mzima sana sana inamzungumzia kuhusu vile Kristo angekuja azaliwe katika ubinadamu, achukue ubinadamu, na kupitia kwa Kristo kuchukua ubinadamu, sheria ya Mungu ipate nafasi ya kuandikwa tena katika moyo wa mwanadamu. Na sasa ili mwanadamu awezeshwe kushika sheria ya Mungu kwa sababu ya kupenda, mwanadamu apewe zawadi ya obedience, apewe the gift of mind. Na hii pia Yesu Apostle John alirudia katika kitabu cha 1 John chapter 5 verse 20. 1 John chapter 5 verse 20, Apostle John akiongelea kuhusu zawadi ambayo Mungu alipea wanadamu kupitia kwa Jesus, ambayo ni the gift of obedience, the gift of righteousness. Akasema hivi 1 John chapter 5 verse 20, Apostle John akasema haya, akasema nasi twajua ya kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Sasa hii akili, this word he has given us understanding. Tafsiri ya hilo jina understanding, nimejaribu kuangalia katika Greek dictionary, hiyo jina understanding karibu hizi ni 1271 ambayo inamaanisha deep thought or mind, deep thought or mind. So tunaweza mind. So Yesu alikuja kutupea the mind, the mind of God. About that mind sacrifices itself, surrenders itself in order to obey now. Na that mind, without that mind we cannot obey the commandments of God. Na hakuna mtu anaweza shika amri za Mungu kikamilifu. So in short ni kwamba Christ is our righteousness. Christ is our righteousness. Ukisoma 1 Corinthians chapter 1 verse 30, Christ amefanya wisdom, righteousness of God. Na kwa hivyo kama unataka kushika sheria ya Mungu, tusio kama Wayahudi. Unajua Wayahudi walikuwa wanataka kushika sheria ya Mungu, lakini shida ya Wayahudi ilikuwa ni nini? Wayahudi si walikuwa wanatamani sana kushika sheria ya Mungu? Shida ilikuwa ni nini? Soma Romans chapter 10 verse 1 to 4. Wacha nisome usikie. Shida ya Wayahudi ni moja, walikuwa wanatamani sana righteousness, kushika sheria za Mungu, lakini hawakujua how to obey the commandments of God. Lazima uwe na hekima ujue ni namna gani basi unashika sheria za Mungu ya Mungu, sababu Mungu anataka tushike sheria yake, lakini namna gani tutashika sheria yake? Sasa Apostle Paul alikuwa analilia Wayahudi sana, akasema hivi Romans chapter 10 verse 1 to 4, akasema ndugu zangu, nitakao sana moyoni mwangu na dua yangu na mwomba Mungu, nimwombaye Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe, kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Kwa hivyo Wayahudi shida yao hawakujua namna ya kupokea hii haki ya Mungu Sasa wakaenda kutafuta kushika sheria ya Mungu bila kwanza kupokea haki ya Mungu ambayo sasa ni the mind of Jesus. Kwa hivyo wakajaribu kushika sheria za Mungu huku akitupa Yesu. Si walisema asulubishwe na wakamkataa, wakasema hatuna mfalme mwingine isipokuwa Kaisari, wakamuua. Alafu wakakimbia kushika Sabato. Unataka kuniambia Wayahudi walikuwa wa Sabato wa kweli kweli? James anasema hivi, Apostle James chapter 2 verse 12, atakayeshika sheria yote ili ajikwae katika neno moja amekwisha vunja yo. Kwa hiyo sasa hapa wamemuua Yesu, alafu wanakimbia kushika Sabato. Kwa hivyo Wayahudi, shetani alitumia Wayahudi kumisrepresent the righteousness of God. Yeah, kwa hivyo kuna inawezekana mtu atafute awe anadai kushika sheria ya Mungu, lakini awe ana misrepresent sheria hii ile ile ile, na shetani anafurahia sana kwa sababu ya Wayahudi kukataa haki ya Mungu, ili hali wakainua siku, basi hiyo ilifanya watu wa mataifa nao wakataa hii siku, lakini wanainua Bwana Yesu, wanainua Yesu ambaye hana sheria. Hiyo ni jaribu kali sana, hiyo ni udanganyo mkubwa sana ambao shetani huwa anatumia na atakuja kutumia kuweza kudanganya ulimwengu. Sasa kuna hii verse pia tunahitajika kuweka vizuri, hiyo Romans chapter 10 verse 4 ambayo inasema Christ is the end of the law. Hii huwa inatumiwa na wale ambao wanakataa sheria kusema kwamba sasa ukiwa na Yesu haustahili kushika sheria. Si imesema for Christ is the end of the, hii jina end of the law ni vizuri tuelewe vizuri ili tuweze kukanusha ama ya kukanusha uongo wa shetani kule nje kuhusu wale ambao wanasema sheria ya Mungu iliishia msalabani. Wanasema kwamba ukiwa na Yesu haushiki sheria. Hii jina end katika Greek dictionary, end of the law, end of the law. Na by the way, ni vizuri sana watu mtafute Greek dictionary ama Hebrew dictionary. Jina moja linaweza kuwa na maana zaidi ya moja. One word inaweza kuwa na maana zaidi ya moja. Sasa hii jina end of the law pale katika Greek dictionary ni 5056, 5056, ambayo inamaanisha goal, aim, purpose or limit. Goal, aim, purpose. Goal, aim, purpose or limit. Kwa hiyo kumaanisha kwamba basi Kristo, sheria ya Mungu ndio ama Kristo ndio lengo ya sheria ya Mungu. So amri za Mungu 10 zinalenga wapi? Yesu. Haimaanishi kwamba ukiwa naye sasa haushiki amri, inamaanisha kwamba ukiwa na sheria ya Mungu inaniua, inatutuma kwa Kristo, na tunapompokea Yesu sasa Roho Mtakatifu anaandika sheria ya Mungu ndani yetu sasa, na sasa kushika sheria ya Mungu sasa inakuwa ni furaha, furaha kama vile Psalms chapter 40 verse 8, maana ndani yetu anakuwa tumefanyia ile inaitwa the new covenant ambayo imeandikwa katika Waebrania 8:10. Waebrania 8:10 ndio agano jipya ambayo Mungu anataka kufanyia watoto wake, especially kipindi hiki cha mwisho, Waisraeli wa kiroho wakati wa mwisho. Anasema hivi: maana hili ndilo agano nitakalo agano na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hivyo I will write my laws in their inward parts, in their mind. Na niseme hivi, this new covenant ndio Mungu anataka kutufanyia sisi ambao tunaishi wakati huu wa mwisho, ili tuweze kushika sheria ya Mungu kama malaika. Malaika anashikaje sheria ya Mungu? Ukisoma kitabu cha Psalms 103 verse 20. Psalms 103 verse 20. Sikiza vile malaika wanashika sheria ya Mungu. Psalms 103 verse 20, malaika wanashika sheria ya Mungu hivi. Inasema hivi 103 verse 20: Mhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari, mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Kiingereza kinasema hivi, Biblia ya Kiingereza:
Bless the Lord, ye his angels,
Bless the Lord ye his angels that excel in strength,
that excel in strength, that do his commandments,
that do his commandments,
hearkening unto the voice of his word.
Hearkening unto the voice of his word. Hebu sikia vile malaika mbinguni wanashika sheria ya Mungu. Kitabu cha Mount of Blessing MB 109, Mount of Blessing 109, inasema hivi, ni commentary ya Matthew chapter 6 verse 10 ambayo anasema thy will be done in earth as it is in heaven. Mapenzi yako yafanyike duniani kama ilivyo mbinguni. Matthew chapter 6 verse 10. The will of God is expressed in his precepts. Mapenzi ya Mungu yanaelezewa katika sheria yake, and the principles of this law are the principles of heaven. Na kanuni ya sheria hii ndio kanuni ya mbinguni. The angels of heaven attain unto no higher knowledge than to know the will of God, the will of God. Ati malaika wa mbinguni hawatafuti maarifa juu kuliko maarifa kujua mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo, maarifa ya juu sana ambayo tunaitwa kufanya ni kujua ni gani? Ni maarifa ya kujua mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo true education ambayo tunahitaji kutafuta ni education gani? Kujua mapenzi ya nani katika maisha yako, ufanye nini? Uyafaa. Hakuna elimu ina shida hiyo. Unaweza kuwa umesoma, umeenda hata university, umeenda hata theology, ukapata madigrii, ukaitwa doctor, lakini kama hautafuti kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako na hutaki mapenzi ya Mungu katika maisha yako, bado wewe ni mjinga. Sasa na Mungu asaidie hapo, tutafuta wakati wote kutafuta kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu na kuyatekeleza, sababu that is the highest, hiyo ndio inaitwa the higher knowledge. But in heaven service is not rendered in the spirit of legality. Ati kule mbinguni huduma hiyo haitolewi kwa sababu imesemekana itolewe. Malaika hawatii sababu tu Mungu amesema mtii. Malaika hawatii sheria ya Mungu sababu tu kuna sheria inawaambia watii sheria za Mungu. Sikiza ni spirit gani inawaongoza. When Satan rebelled against the law of Jehovah, the thought that there was a law came to angels almost as an awakening to something unthought of. Wakati shetani iliasi sheria ya Mungu mbinguni, kulitokea kwa malaika jambo kama uamsho ya kwamba ya jambo ambalo hawakuwa wameliwazia baadaye kabla. In their ministry, angels are not as servants but as sons. Na hii ni ya maana sana. Hii laini moja iko na it carries volumes. Ati mbinguni malaika sio kama watumishi bali ni kama wana. Unajua hii ina maana zaidi sana.
Unapokuwa ukifanya kazi kwenu nyumbani, unafanya kazi, for example, watoto wanafanya kazi ili walipwe, ama wanafanya kazi sababu already huko ni kwao, kila kitu ni chao. Sasa wanafanya kazi kwa sababu ya their sons. Ama mtoto anapofanya kazi kwao na mtu ambaye ameajiriwa anafanya kazi, wanafanya sawa sawa? Hawafanyi sawa sawa. Mtoto akifanya kazi kwao, kuna ile spirit yako nayo ambayo sio spirit ya kufanya kazi sababu inasemekana sheria pale, lakini yeye ni kwa sababu huko ni kwao, anampenda baba yake, anampenda mama yake. Lakini mtu wa kuajiriwa anafanya kazi ili na hii it speaks volumes. Hata kwa watumishi wa Mungu kuna wana aina mbili. Kuna wana ambao wanamtumikia Mungu kwa ajili ya kulipwa na ni wana wa Mungu, na pia kuna wengine wanafanya kazi kama watumishi. Kwa Mungu hataki tufanye kazi huduma yake sababu tunatarajia malipo, because of the rewards. Tunahitajika kufanya kazi ya Mungu na kumtumikia sababu ya upendo, kwa sababu hata hii kushirikishwa katika kazi ni privilege. Tumefanyika wana wa Mungu, na tusipobadilisha, tusipo kuwa na hiyo the right spirit tunapofanya kazi, tutakuwa na kama mitume walipoanza. Unajua mitume wa kabla waanze huduma hawakuwa wanajua vizuri. Ndio wakati mmoja Peter akamuuliza Yesu, tutalipwa ni nini? Unajua Peter alikuwa hiyo spirit hiyo ndani ya Peter, Yesu alikuwa anataka kuiondoa, ya kwamba msifanye kazi sababu mtakuja mfanye kazi sababu nyinyi already mmepatiwa nini? Mungu amewapea ile tunaita the down payment of the Holy Spirit. Ndio Yesu akapeana the parable of the vineyard. Mnakumbuka Matthew chapter 20, kuna watendakazi, kuna mkulima ambaye alikuwa na shamba la mizabibu, akaingia saa 3 akaajiri wengine, saa 6 akaajiri wengine, saa 9 akaajiri wengine, saa 11 akaajiri wengine. Na alipokuja kuwalipa, alianza kulipa akina nani? Wa saa 11. Kwa nini hawa jioni ndio walilipwa kwanza, ili hali hawa wengine wameshinda shambani the whole day? Na walifanya kazi only 1 hour, na wengine walifanya the whole day, wengine 6 hours, wengine 3 hours. Kwa nini hawa? Ni kwa sababu ya spirit ambayo walikuwa wanafanya kazi na saa hii Mungu anatafuta 11 hour laborer ambao watafanya kazi 1 hour, lakini wataifanya with all spirit, wataifanya na nguvu yao yote. Na hawa sana sana ndio Biblia inaita the 144,000 ambao watahubiri, watafanya kazi 1 hour. Na hii 1 hour mnajua ni 1 hour gani? Prophetically ni wakati ambapo ukisoma Ufunuo 17 mstari wa 11, yule mwanamke kahaba ama yule mnyama wa Ufunuo 17 atapea mamlaka yake yule mwanamke, ama zile pembe 10 ambazo ni United Nations zitapea huyu mnyama mamlaka yao na nguvu zao, wote wakiwa chini ya yule mwanamke. Kwa hii ni kipindi kifupi sana, kipindi ambacho kitakuwa kipindi cha the New World Order, ambacho kipindi cha New World Order ni kipindi ambacho ulimwengu wote utakuja kushikanishwa chini ya utawala mmoja, utawala wa Roma. Haka amekatika, lakini nitajaribu, sijui nitaweka wapi. Utawala mmoja dunia mzima. Hang hapa. Katika ni kama katashika. Sasa hiki ni kipindi kifupi sana ambacho utawala wa dunia yote itakuja imeshikana. Hiki ni kipindi chetu sasa ambacho dunia yote inatafuta kushikana chini ya mnyama huyu, wote wakiwa chini ya huyu mwanamke kahaba.
Ambayo tunajua ni kipindi cha mwisho ambapo serikali za dunia zinashikana chini ya utawala mmoja, dini zote zinashikana chini ya mafundisho sawa, wakilazimisha ibada ya Jumapili ambayo itakuwa the mark of the beast, alafu wakisema no buying no selling, kumaanisha kwamba wataweka sheria ya Jumapili itakuwa imetangazwa. Sasa kipindi cha mwisho Mungu anatafuta watu ambao ni watendakazi ambao watakuwa 11 hour laborers, ambao watafanya kazi kama wana, kama sons of God. Sasa tuendelee na kusoma. There is perfect unity between them and their creator. Unasikia kuna muunganiko mkamilifu kati yao na muumba wao. Obedience to them is not drudgery. Kutii sheria ya Mungu kwao sio jambo ambalo ni la kulazimishwa ama sio mzigo. Apostle anasemaje kuhusu amri ya Mungu? First John chapter 3 5 verse 3, the law is, anasema sheria ya Mungu ni sio mzigo. Alafu so in every soul where in Christ the hope of glory dwells, his words are a record. Kwa hivyo kila nafsi, katika kila nafsi ambapo Kristo wako tumaini la utukufu inakaa, his words are a record. Maneno ya Zaburi 40 mstari wa 8 inakuwa record. Anasema, I delight to do thy will, O my God, yea, thy law is within my heart. Nafurahia kufanya mapenzi yako. Yes, sheria yako imeandikwa ndani mwa, lakini tusifikiri ni rahisi kufikia kiwango hicho cha kuwa watu ambao wanashika sheria ya Mungu hivyo, lazima utapeana kitu. Yesu alifanyaje? Tulisikia alikuwa obedient even unto death. So Christ surrendered himself. So kuna kitu utahitaji kusurrender, na hii ndio kikwazo kikubwa sana ambacho kinazuia watu kushika sheria ya Mungu kwa upendo. Ni ukweli unaweza shika sheria ya Mungu kwa sababu ya vile tumesikia kutafuta kulipwa, lakini kwa wale ambao watashika sheria ya Mungu kwa sababu ya upendo, kuna kitu anahitaji kusurrender, na hii ni ile tunaita the true conversion, ambao sasa mwanadamu anasurrender what? Anasurrender the will to be crucified with Christ, anasurrender himself to be crucified with Christ. Hebu soma kuhusu Yesu katika pale Gethsemane, Luka chapter 22 verse 41 to 43. Luka chapter 22 verse 41 to 43. Luka 22 verse 41 to 43. Biblia inasema hivi. Luka 22 verse 41 to 43. Yesu akiwa pale Gethsemane, hebu sikizeni the spirit ambayo inaelekeza mtu kuwa obedient unto death. Ni spirit gani? Ni spirit of self surrendering of self. Inasema hivi Luka chapter 22 verse 41, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Sasa unaona, ili uwe obedient unto death, lazima uombe sana, uwe mtu ambaye anaomba sana, na ni maombi ambayo tunaita maombi ya submission na self surrender. Kila siku nasema not my will but thine will be done, thine will be done. Na ukifanya hivyo, malaika atatuma kukustrengthen ufanye utii sasa, uobey Out of love. Si Kristo alijitoa, Yesu alinung'unika akipigwa mijeledi? Kuna mahali tunasikia Yesu alijililia? Kuna mahali nasema Yesu alijililia pale msalabani? Hata wale ambao walikuwa wanamlilia aliwaambiaje? Jililieni ninyi na watoto wenu. Kwa hivyo Kristo alikuwa tayari, he was strengthened. Na ni kwa sababu ya ile kitu alifanya pale Gethsemane. Kwa hivyo tuelewe the true obedient ni kuwa obedient unto death, na the spirit ambayo inatuguide kufanya hivyo ni the spirit of Jesus ambayo ni spirit ya self denial, self sacrifice, the mind of Jesus ambayo inatuwezesha basi. Na kuna mfano mzuri tunapewa kwa yule ambaye alishinda, na ushindi wa Jacob tuelewe. Jacob tunapewa kama example nzuri sana ya vile tutaitwa kushinda sisi. Jacob alipokuwa anatoka kwa Laban alisikia Esau anamngojea amuangamize. Sasa Jacob akajua siri, akakutana na malaika akamwambia, soma kitabu cha Hosea chapter 12 verse 4. Hosea chapter 12 verse 4. Hii ni mambo tunahitajika kukumbushana daily, sababu bila hii, bila kuwa na this daily experience, bila kuwa na daily experience of dying to self, haitawezekana kuishi maisha ya victory over sin. Wacha nirudie hiyo point tena. Without daily dying to self, there will be no daily obedient, there will be no lovingly obedient to the commandments of God daily. Sijui kama nasikika bado, mnanielewa? Bila kufa kila siku, bila kuwa na ujuzi wa kukufa kila siku binafsi, hakutakuwa na ujuzi wa kushika sheria za Mungu kikamilifu kila siku. Tutakuwa tunashika sheria za Mungu sababu ya legality, sio kwa sababu ya kumpenda. So njia ya kushika sheria ya Mungu ni kwa kukufa, kukufia binafsi. Kitabu hiyo cha Hosea chapter 12 verse 4, Biblia inasema hivi, Hosea chapter 12 verse 4, na mwenye amefungua anaweza soma.
He had power of the angels.
He had power of angels.
He wept and made supplication unto him. He found him in Bethel, and there speak thus.
He wept and made supplication unto him that, wacha nisome, yeah?
Bethel, and there he speak with us.
Yeah, wacha nisome Great Controversy page, Great Controversy. Kwa hivyo tunakumbuka nikitafuta Great Controversy vile Jacob aliomba mpaka akaambia malaika, sitakuacha mpaka unibariki. Akinukuu hiyo katika Great Controversy anasema hivi, Great Controversy, nifungue. Great Controversy 617.1, GC 617.1, GC 617.1. Through humiliation, repentance and self-surrender. Kuna vitu hapo tatu, kuna humiliation, repentance and self-surrender. Hiyo vitu vitatu. This sinful erring mortal Prevailed with God with the majesty of heaven. Kwa hivyo lazima tujifundishe kuwa na Jacob like prayer, Jacob like supplication. Daily, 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 ikiwezekana daily tuwe tunakuwa na experience ya Jacob like supplication, maombi ya kila siku ya kama Yakobo. Na hiyo inatuandaa kusimama in the Jacob's time of trouble. Katika Great Controversy kuna chapter inaitwa Jacob's Time of Trouble. Yeah, it will be repeated kwetu, itakuja kujirudia kwetu sasa. Na kuna kitu tumesomewa wakati wa lesson, ni lesson devotion, tukasikia kwamba tukilala kidogo shetani ako tayari kufanya nini? Kutushika na mikono yake, atufanye nini? Atuparalaizi na atuadhami. Wakati wa mwisho, tunajua shetani atakuwa anatafuta kuangamiza watu wa Mungu, atakuwa anawakumbusha dhambi zao. Na mwelesha shetani director kinapoandika mambo haya, unafikiri shetani si, kuna vile pia anaendelea akidevelop. Unajua shetani saa hii anatumia human agents. Shetani saa hii anatumia human agent, anatumia wachawi, umizimu kushika watu wa Mungu. Kwa hiyo mnaposikia Dorita anasema kwamba shetani anakuja kushika, not necessarily akuja in person, lakini shetani amegawa pia kazi ya. Kuna wale nimesikiza simulizi nyingi sana ambazo walitoka kwa uchawi, walikuwa wanatumwa kuteka watu wa Mungu na kuchota watu wa Mungu kupitia kwa njia za umizimu. Na kuna statement nilisoma ikasema kwamba tunapokaribia mwisho, shetani demons watakuwa wanakuja wakichukua mili ya watu wa Mungu, wanakuja hapa kwenu, hapa hapa tu kwa kanisani, lakini ni demon ama ni jini imekuja ikachukua binadamu. Na hiyo nimeisoma hiyo statement iko. Kwa mambo ya umizimu saa hii shetani anatumia umizimu, ana majenti wake atawatuma hata miongoni mwa watu wa Mungu kujaribu kuteka watu wa Mungu. Statement zingine tunapozisikia tujue ni ukweli. Saa hii shetani anatumia human agent, wakala wake anaweza tuma wakala wake kutoka kuzimu akuja hapa. Mjiandae kwa ajili ya hiyo. Mtakapoamka mhubiri ujumbe na tatu kwa kilio kikuu. Shetani haya pia ataamuka. Tutakuwa tunakabiliana na majenti wa shetani, human agents, demon na pia demons zile ambao wanaita maji. Kwa Mungu asaidie sana. Namalizia sasa, niseme tutafute kujua mapenzi ya Mungu tukiwa na the mind of God. Tutazana hapa the mind of God imeandikwa. Ukisoma kitabu cha Waefeso 1:11 kuna ile inaitwa the counsel of his will. So na hii counsel of God's will mnajua imeandikwa wapi? The counsel, mkitaka kujua the counsel of God's will katika Waefeso 1 verse 11. The counsel of God's will imeandikwa katika prophecy. Mkitaka kujua the counsel of God's will imeandikwa wapi? Katika prophecies. Soma kitabu, tusome Isaya chapter 46 verse 10. Isaiah chapter 46 verse 10. Isaiah chapter 46 verse 10. The counsel of his will iwe ndani yetu, na hii counsel imeandikwa katika vitabu vya prophecy. Isaiah chapter 46 verse 10 anasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Hiyo ni nini? Prophet. Na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Hiyo ni prophet. Nikisema shauri langu litasimama, my counsel will stand, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Sasa kwa nini Mungu anatupea prophecy? Ni ili tuweze kuwa na understanding, tuweze kuwa na wisdom, tuweze hata kama ni kuomba, tuombe maombi ambayo ni understanding. Unajua kuna maombi unaweza omba na yasifike kwa mbinguni, na kuna yale unaomba yafike mbinguni. Kwa mfano Danieli alipoomba, aliposoma vitabu alijua wakati wa kufanya nini, kwa Mungu miaka 70 imekwi 70 years ambayo kumetabiriwa na nabii Jeremia. Sasa akaanza kuomba kulingana na neno. Alikuwa anaomba basi Mungu tutoe Misri, tutoe Babylon sababu muda umekwi.
Na sisi we must pray understandingly. Mapenzi ya Mungu yafanyike, na tunaomba yale yameandikwa katika ilikuwa imeandikwa na tumeona ikitimia. Ndio kama Psalms 119 verse 26, ni ombi gani watu wa Mungu wataomba wakati sheria ya Mungu imekanyagwa chini? It's time for the Lord to do what? To work because they have made by the law. Unaona sasa tunahitajika tuwe na maombi, tunaomba maombi ambayo ni kulingana na mapenzi ya Mungu, na hiyo yote ni wakati unajua unabii sasa umetimia. Sasa ni wakati wa kuhubiri kilio kikuu cha malaika watatu. Tunahitaji tuombe sana, tuombe for the latter rain, ili tumwagiwe hiyo mvua, ili tuweze kuhubiri kilio kikuu cha malaika watatu ambao ni ujumbe gani tunahubiri? Revelation 18 verse 1 to 5, ili kazi ya Mungu imalizike. Na pia tuombe tupewe wisdom, Revelation 13 verse 18, wisdom ya ku understand the beast, the image, the number, the mark. Tuombe sana sana that wisdom, the spirit of wisdom and understanding. Na Revelation 17 verse 9, tuombe kwa ajili ya wisdom in order to count the head. Tuweze kuomba sana wisdom ili tuweze kuhesabu vichwa vya huyu nani mnyama. Inasema hapa ndipo penye the mind that has wisdom ya count the heads. Unaona sasa, hii ndio mambo Mungu anataka sana sana, the spirit of prophecy ya kusaidia kuelewa prophecy, sababu hii ndio tunaita sasa kufunua kule nje, sababu nabii huu sasa unatimia, kwa sababu wakati wa mwisho, Revelation 13 verse 17 verse 13, the 10 kings will have the same mind of the beast, they will have the same mind. So in short ni kwamba the beast of Revelation 13, watu the kings of the earth wanapewa the mind of the beast, na the mind of the beast is the mind of the Satan. The mind of Satan is the mind of self-exaltation ambayo Shetani alijiinua kule mbinguni. So Mungu asaidie watu wake. Yeah. Sasa nikimalizia, acha nione ni verse gani nitasoma ya mwisho. Kwa hivyo kuna statement huwa inasema na quote sikuwa nimei nduku, anasema kwamba Mungu amewapea watu wake kazi ya kufunua the mystery of iniquity. Acha nione kama nitaipata. In these last days God has given his people the work of exposing the mystery of iniquity. Oh, ambayo inaapia sana wakati wa mwisho. Ya, hii ndio nitamalizia nayo. Evangelism page 705.1. Evangelism 705.1, Evangelism 705.1 anasema hivi, subheading ni Heathenism revived, man of sin exposed. Heathenism revival, heathenism. Kwa hivyo tutarajie heathenism kuwa revive. Zile vitu mlikuwa Biblia inaelezea kuhusu watu wa Makanani, mataifa kama yale ya Kanani ambao walikuwa na mambo ya uchawi, ushirikina, walikuwa na mambo ya dhambi, yani wanafanya maovu mabaya ambayo alifanya Mungu aleta judgment. Itakuja kuwa revival. As we near the close of time, tunapokaribia mwisho wa wakati, there will be greater and still greater external parade of heathen power. Kwa hivyo kutakuwa na kule kuinuka kwa nguvu ya kishenzi, heathen deities, heathen deities. Kwa hivyo miungu ya kishenzi will manifest their signal power, yatakuja kuonyesha nguvu zake, and will exhibit themselves before the cities of the world, na watajionyesha katika miji mikubwa ya ulimwengu.
And this delineation has already begun to be fulfilled by variety of images. The Lord Jesus represented to John the wicked character and seductive influence of those who have been distinguished for their persecution of God's people. All need, hii ndio nataka ushike, all need wisdom carefully to search out the mystery of iniquity that figures so largely in the history. Kwa Mungu ape watu wake the mind of Jesus, the wisdom, the spirit of wisdom and understanding, ili waweze kupata kumaliza kazi yake ambayo ni ya kufunua siri ya mystery of iniquity, ambayo ni the opposite, ambayo ni the mind that is opposite to the mind of Jesus. Yeah, the mind that is direct opposite to the mind of Jesus, the mind of self-exaltation, ambayo ndio the mind of Babylon. Mkiangalia Babylon, vyama vya kisiri kama vile Illuminati zinakuwa wanatumia saini gani sana sana? Triangle ambayo iko na jicho. Unajua hii triangle ni kumaanisha kwamba one mind, the mind of Satan, all seeing eye, ndio ina control all other system. Na hiyo mind ukiangalia hiyo hata katika logo ya SDA utapata inakuwa featured pale. SDA logo si ni ile kitabu kimefunguliwa, hii kitabu hapa kuna three wave, kuna msalaba hapa katikati na three wave lines, kumaanisha kwamba hata General Conference of the Seventh Adventist Church imekubaliana na mpango wa hii mpango ya wa mwanadamu ama the mind of Satan ambayo ni man controlling others, ambayo ni the mind of selfishness, sababu katika 2 Timothy chapter 3 verse 1 to 5 anasema kwamba siku za mwisho zitakuweko nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wasiopenda wakwao, wasio na ile inaita natural affection. Kwa hiyo kwamba watu watakuwa wanatoana makafara. Mtu anatoa hata mama yake kafara dia tajiri, na hiyo inaonekana sana, tunasikia vitu visa kama hivyo sana. Kwa Mungu akusaidie sana. The character of Jesus, the mind of Jesus ni ile ambayo mtu anajitoa kafara ili wengine wafanye nini? Waishi. Na niruhusini nisome Desire of Ages, fungu la mwisho, Desire of Ages page 551. Ufalme wa mbinguni sio wa Mungu sio kama shetani. Ufalme wa mbinguni wa Mungu anasema hivi, Desire of Ages akizungumzia kuhusu the kingdom of, anazungumzia Matthew chapter 20 verse 25, hapo inasema kwamba tawala za mataifa yule mkubwa ndiye anatumikiwa na wengine, lakini Yesu akamwambia haitakuwa hivyo kwenu, aliye mkubwa awe mtumishi wa wengine. Ya, kama vile mwanadamu hakuja kutumikiwa bali alikuja kutoa uhai wake mpaka kufa. Sasa sikia vile Dada anasema hivi, akielezea hiyo Dada anasema, na hii anamalizia nayo, Christ was establishing a kingdom on different principles. Ati Kristo alikuwa anasimamisha ufalme wa kanuni tofauti. He called men not to authority. Hakuita watu katika mamlaka, but service, lakini aliita watu katika huduma. The strong to bear the infirmities of the weak. Ati yule ako na nguvu abebe udhaifu wa wale wanyo. Power, possession, talent, education placed their possessor under the greater obligation to serve his fellows. Kwa hivyo kama uko na power, uko na talent, kama uko na hizo zote, ujue sasa wewe uko obligated, uko na una, yani you are under more obligation. Usijipige kifua, usifurahie, ujue kama sasa hivyo ndivyo inahitajika kusabu zaidi. To even the rest of Christ's disciples, it is said All things are for your sakes. Hiyo ni 2 Corinthians chapter 4 verse 15. Kwa hivyo kama wewe unahisi hauna give, hauna vipawa, kama unajihisi mnyonge, jua kwamba sasa wewe utatumikiwa na wengine wao, ufurahie, maana wewe utatumikiwa na wengine wote, na wale ambao wako na mamlaka na nguvu. Sasa Mungu asaidie sana. Basi wacha tumalizie pale naombi. Tuombe.